Kikubwa hicho kigusanishe hapa. Yes. Natamka hili ni agano la familia. Pete hii sikuipata njiani, nilipata kanisani, na Bwana akasema muishi na utawala na kumiliki, na utakuwa mlinzi wa mwenzako. Nami natamka kuanzia sasa, maadui zake wakija wanikute mbele yake, wanikute mbele yake, wanikute mbele yake, wanikute mbele yake. Jesus, Jesus, unaona sasa, unaona ulinzi unapoongezeka. Yes, yes. Mtu mmoja mwambie jirani yake, ikiwa moyo wako uko mara mbili, tupishe tufanye huduma. Mwambie tena
Ikiwa moyo wako uko mara mbili, tupishe tufanye huduma.
Mara ya tatu.
Ikiwa moyo wako uko mara mbili, tupishe tufanye huduma. Jina la Yesu.
Wamezuia maisha mazuri, wamezuia, wamezuia. Waze kwa shida, kule kwa shida, ujute kila kitu ni kwa shida. Wamekutengenezea hivyo, wameomba kitu kama hicho. Sogeza hapo kama, sogeza hapo. Nitavuka kwa kishindo. Yes, yes.
Piga maadui, ndio.
Kuna nguvu nyingi anapewa, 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 anapewa.
Pokea hiyo nguvu. Ndio.
Jicho hili likawasaidia ndugu zako, nyie mapepo, majini, maruani yanayotumwa kuja kunyang'anya watu mafanikio, ili jicho lione majibu ya familia. Tia, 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 tia. Toka! Utajuta. Toka! Potea! Pasua hilo jicho, pasua hiyo miungu, pasua maagano, pasua malipizi, pasua yote. Kila anayefuatilia, anayenyanyua jicho, anayetuma uyatima, anayetuma ulemavu, anayetuma mabalaa, anayetuma mikosi, na mtu mmoja aseme apiwe, apiwe. Sema leo, leo. Hebu angalia jirani yako, mwambie unasubiri yupi? Sema ni huyo aponyaye. Ione ofisi yako hata kama unanyamaza shule. Nakupa jicho la kuona kwenda kuingia ofisi sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea. Leta hapa, leta hapa. Kuna kitu kinamzuia asiingie ofisini huyo. Kuna kitu kinazuia mpaka kazi. Nafungua jicho la kazi, la ofisi, watu maarufu Tanzania. Jina la Yesu. Lete. Hebu tumoja seme kama mtoto wangu amezuiwa asiende kuona lengo, saa hii anapofunguliwa wewe sio mtumwa, wewe sio mtumwa, sioni utumwa ndani yako, yaani sioni kutumikishwa. Wewe ni mtu mkubwa tu, una mambo mazuri, una miji mikubwa, una maisha mazuri. Haya, ili jicho la utajiri lifunguke hivi. Jesus. Kuanzia sasa ninakuomba kwa viwango katika jina la Yesu Kristo, pokea jicho. Jesus. Kuanzia sasa kuna miungu inakunywa damu yako, hiyo inakunywa damu yako sasa, hiyo, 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 hiyo.
Hiyo. Hiyo. Hiyo. Toa. Toa. Toa hiyo damu yake. Acha hiyo damu. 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 Kuna nyoka inatumwa kuja kuchukua damu yake huyo mtoto. Hiyo jicho la nyoka hilo. Hilo jicho la nyoka, hilo jicho la nyoka. Nikamtia jicho lake la kushoto, kuna nyoka wanapita hapo, kuna nyoka wanakuja kuchukuaga. Wanavizia tarehe fulani ikifika wanakujaga. Wanakujaga hiyo tarehe. Wanakuja hiyo tarehe. Hiyo tarehe. Hiyo tarehe. Hiyo tarehe. Hiyo tarehe. Piga kelele, sema piga. Piga. Kama una neno nipokee namna hii. Wewe nipokee, nipokee. Sijasikia vigelegele vya uponyaji kwa Yesu. Hey, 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 hey. Hebu mwambie jirani yako uko ndani ya New Church. Kaa kiuhai uhai. Nisimamishe huyo. Wangapi naamini Mungu wangu akitaka inawezekana? Yes. Kuna tarehe naipasua kuanzia leo. Shetani hutaiona hiyo tarehe ya kuchukua damu, ya kuchukua hiyo damu hiyo moto. Sijasikia mtu aliyepiga makofi. Baba, kuna kitu kinachoitwa aniachie. Hebu kila mtu aseme jicho lake lisinione, wala akili yake isiniwaze. Hichi ni kifaranga hichi, nitakiruhusu kipokee uhai. Kama vile mgomba unavyopokea maisha mazuri kupitia udongo, ndivyo na huyu atapokea mtoto. Stawi, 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 stawi na wa jina Yesu. Udongo wako hauna rutuba mama, hatutaota, katafuta mwingine. Bwana Yesu, natamka kitu, jicho hili likaanza kuuma, likaumbe. Unaona jinsi maadui wamezingira fence kwenye malango ya huyu mtoto. Unaona? Unaona? Wameweka fence kila mahali pasipitike. Wewe nini? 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 Uso wako tena huyu. Tunafungua hili jicho linaenda Tanzania nzima. Fire! Touch. Pigie babako makofi. Udongo ndiye magonga ambayo mengine sio dhahabu. Yes. Kuna vingine havina perfume. Hivi. Unaona? Shetani anakasirika hichi kitu unafanya, anakasirika. Anakasirika. Anaichembua hii. Imebeba rutuba sasa. Hii ni rutuba sasa. Haya, mizizi ya utajiri, mizizi ya watu wakuu Tanzania. Nikawa nimemshika hivi. Napeleka ile jicho. Leta hilo jicho, leta jicho, leta jicho. Leta. Leta. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona umekaa mashaka mashaka? Hebu uliza umeloga wangapi? Mtishie kabisa. Piga jirani yako mwambie sikuelewi. Tuachie. Naponya hili jicho la utajiri. Bwana kuanzia sasa akaone anachokitafuta huko duniani. Yes. Yes. Unaona sasa? Hebu mtu mmoja aseme aliyenifunga huko duniani. Aniachie. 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 Aniachie, achia, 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 achia. Achia, achia, achia hilo jina, achia hiyo sura, achia hicho kibali, achia hiyo heshima, achia, achia, achia majira, achia nyakati. Piga kelele.
Jina la Yesu.
Usiringe, utunze. Kama mafanikio yatakuwa makubwa kwako, wala sio wewe. Na inua mfadhili akija, usisite, ni yeye, ni yeye. Na ukifanikiwa usinitukane. Unaniona ukifanikiwa natukanaga na kubeza. Yes, hivyo ndo nataka. Nanyenyekea, nanyenyekea, yes, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea, Jesus, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea mbele zako, ninasujudu, ninadondoka, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea, nanyenyekea, nanyenyekea Bwana mbele zako. Mtoto huyu ninamkabidhi mafanikio makubwa. Arusha itamjua, Tanzania itamjua, Afrika itamjua, Magharibi itamjua. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asiwepo kumdharau, asiwepo kumnyima utulivu, asiwepo atakayezima ndoto yake kuanzia sasa. Natamka maneno haya, nyumba hii itaitwa nyumba ya Suleiman. Hamna rutuba, hamna rutuba. Yes. Bwana Yesu, huyu mtoto ni mdogo, bila shaka iko heshima iliyofichwa kwenye maisha yake. Naona mashetani yanayozuia heshima yake. Naona sasa.
Ndio.
Toka! Toka! Toka!
Potea!
Toka!
Potea!
Mwangalie jirani yako, mwambie ule keti kwenye kiti. Uwe kwa adabu. Sema ukae kwa adabu. Jina la Yesu. Upande usema ukae kwa adabu. Kule juu ukae kwa adabu. Sema leo uwe makini hapo.
Jina la Yesu. Potea. Yes. Ndio. Potea. Potea.
Bwana Yesu, ninampa nafasi ya kuchagua.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu Mungu anamwambia chague vizuri.
Ndio.
Chagua vizuri, bado hujachagua, umebahatisha tu. Chagua vizuri. Chagua vizuri. Fanya maamuzi sahihi. Usikosee maamuzi. Usikosee. Usikosee. Adui yuko mlangoni anakuinda, anakuinda. Okay? Nasikia sauti nasema kuna siku uliita watu wanaokaa upande wa kulia kwenye geti wanamfanyia kazi. Huyo hakutoka. Mzee, unaona vitu hivi? Vitu hivi vimefichwa kwa watu wakubwa, vimefunuliwa kwa watu wa kawaida kabisa, ambapo hao watu wanaofunuliwa vitu kama hivi hawapewagi heshima, lakini wanafanya mambo makubwa sana. Unaona huyu? Angalia huyu. Huyu alifichwa kwenye geti la kazi, ndiko alikofichiwa. Pale kwenye geti pale. Unaona hata huyu, hata huyu, hata huyu ndio hicho hicho, hicho hicho. Huyu ni mdogo lakini amefichwa. Tayari huyu amefichwa. Mtu mmoja aseme walionificha waniachie, walionizuia nitapenya, nitapenya. Sema leo. Kwa namna hii Nataka Yesu atusaidie. Haiwezekani kanisa nzima likawa hivi. Hebu mwambie jirani yako, anayefanya vizuri anashambuliwa sana. Mzee. Oh. Katafute udongo mwingine. Unaona sasa wengine walikufa, wewe utakufa na kupa utajiri ya utumwa. Mapepo yanayotumikisha tu duniani, achia njia rahisi. Ase. Hautapiga hata kina Joshua, hautapiga.